Allah, Allah, Allah ya Rasul Allah. Allah, Allah, Allah ya Habib Allah. Allah, Allah, Allah ya Rasul Allah. Allah, Allah, Allah ya Habib Allah.
Mtume alipata tabu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-aziz. Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa leo katika tukio adhim kuhadithia kisa cha Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam cha Isra na Miraj, kutoka katika mji wa Maka mpaka katika mji wa Filastini, lakini mafikio yakawa ni kutoka msikitini na kwenda msikitini. Ni kuonyesha ubora wa safari hii kuwa eneo husika linalopelekea mtu kwenda basi ni msikiti. Kabla hatujaingia katika kisa, tunatakiwa tujifunze kwamba kuna neno kisa na hikaya. Kisa ni simulizi ya mambo fulani yaliyopita au yatakayokuja baadaye, lakini ya hakika, yani maana yake ni matukio yaliyotokea kweli. Halafu hikaya ni maelezo ama ni simulizi ambazo za kufikirika, yani zinatengenezwa tu kichwani halafu zinaletwa, kama tunavyoona watu wanavyotengeneza filamu mbalimbali na wanawaletea watu, ni vitu vya kufikirika. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ameweka visa, kwa maana anawaonyesha watu kabisa kuwa kuweni na utaratibu wa kusimuliana vitu vyenye hakika kuliko kutengeneza vitu tu ambavyo si vitu ambavyo havina msaada wowote. Hiyo ndiyo tofauti kati ya kisa na hikaya. Lakini kisa chochote utakachokitoa kinakuwa na manafia, kina manufaa kwa mwanadamu. Katika jambo kubwa ambalo mwanadamu anafaidika nalo kwenye upande wa visa, kwa sababu moyo kawaida yake huwa una kawaida ya kupenda na kuchukia. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia kupitia kwenye kisa cha ukweli ni kuutengeneza moyo wako. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume Muhammad katika sura Hud aya 120, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak, kwamba tunakusimulia hizi simulizi au habari za mitume iliyopita kabla yako, lengo ma nuthabbitu bihi fuadak, ili kuimarisha moyo wako, kwa sababu kinyume cha hapo mtu hawezi kuimarika moyo wake kama hajapewa kisa cha watu wa kheri waliofanya, watu namna walivyotaabika huko nyuma, inakuwa ni ngumu mtu kutengeneza moyo wake. Kwa hiyo hata sisi kwa kuhudhuria katika kazi hiki, maana yake tukitoka hapa nyoyo zetu zitakuwa ziko imara zaidi. Kama una mashakili mbalimbali utaona kuna tofauti kwa sababu ya kupata simulizi ya kisa kama hiki. Mwenyezi Mungu atupe taufiki na sisi tupate faraja ya kisa hiki ama manufaa ya kisa hiki. Kitu cha kwanza ambazo tunatakiwa tukisome kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipewa zawadi hii ama safari hii kama ni liwazo. Watu wa tarikhi, watu wa history wanaeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoona mji wa Maka ni kazi ngumu, watu hawamuelewi na mpaka wanamfanyia uadui, alichofanya yeye alifikiri kibinadamu labda aende Taif, sehemu ambayo alilelewa, Ama alinyonyeshwa na Bi Halima Saadia. Alipokwenda kule yakamkuta mambo mabaya sana, alipigwa mawe, mwisho wake akakimbizwa tena na watu wapuuzi kabisa, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam damu zake zilichuruzika kwa wingi sana, mpaka viatu vyake vikapata damu. Alihuzunika sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa tukio hili. Basi aliporudi katika mji wa Makka na kuomba hifadhi ya Mut'im aishi pale, alipokaa ndipo alipolala, ndio Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapata bahati ya kujiwa na malaika Jibril usiku ule. Manake anachukuliwa sasa rasmi kama vile anapewa liwazo ya kile kitu ambacho yeye siku zote alikuwa anateseka nacho. Jibril alayhi salatu wassalam akamchukua na malaika wengine wakaenda naye mpaka katika kisima cha Zamzam. Katika maajabu ambayo tunatakiwa tujifunze, Mtume Muhammad ana majeraha katika mwili ya kupigwa mawe. Jibril alayhi salatu wasalam na malaika wengine kama Mikail, wao wanakuja wanamuongezea jeraha kubwa la operation ama kumfumua kifua chake kwa ajili ya kusafisha moyo. Kikawaida tu kibinadamu ilitakiwa kwamba kwa nini wasimponyeshe vile vidonda kwanza? Wao wakaenda kwenye tatizo kubwa zaidi wakampasua kuongeza tatizo. La, kwa nini hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kutufundisha kitu? Unaweza ukawa na majeraha madogo madogo katika mwili, lakini jeraha la kwenye moyo, ukiwa moyo wako ni mbaya, ni katika jeraha baya. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Jibril, cha kwanza kabisa, nenda kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fanya kitu kikubwa, mfanyie upasuaji. Ukimfanyia upasuaji mengine yataendelea. Hiyo ni darasa ya kwanza. Alipomaliza kupasua na kutoa ule moyo, akausafisha. Baada ya kuusafisha, akajaza vitu vitatu. Akaweka alhikma wal-iman wal-yaqin. Yani hiyo ndo safari inataka kuanza, maandalizi yake yalikuwa hayo. Kwanza alimtilia hikma ndani ya moyo wake. Nini faida ya hikma? Hikma kawaida yake ni kutatua migogoro tulionayo. Siku zote mwenye hikma huwa anatatua migogoro. Kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa ni mtatuzi wa migogoro, akasafishwa moyo wake, akajazwa hikma. La pili, akawekewa na imani. Nini faida ya imani? Mtu akiwa na imani, kawaida ya imani inazuia mambo ya hovyo, yani manul infial, mambo ya hovyo hovyo, mambo ya mihemko. Mtu akiwa na imani ana kawaida kwamba kila anachoambiwa anaanza kukipima kabla. Lakini ikiwa huna imani, wewe unasikiliza miruzi inatokea wapi, kelele zinatokea wapi. Ukisikia leo watu wanaandamana na unaingia, wala hujui watu wanaandamana kwa sababu gani, watu wanakwenda huku kwa ajili gani. Lakini ukiwa na imani utabaki kwenye Qur'ani yako, utabaki kwenye jiradi zako, utabaki kwenye dhikiri zako. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Jibril, ukifika pale mjazie imani ili asiwe ni mtu wa kufata mkumbo. Lakini jambo la tatu akawekewa kitu kinachoitwa al-yaqin. Na yaqin katika moja ya faida yake ni kumfanya mtu na awe na istiqama, awe na msimamo. Kwa hiyo hii tunafundishwa hata na sisi katika biashara zetu, katika kazi zetu, kuwa na msimamo. Isiwe kwa mwaka mzima ushafanya biashara 50 huwezi kufanikiwa. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatiwa yaqin ili kuwa na misimamo na kuweka taratibu zake zikawa sawa sawa. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kuleta mnyama aitwaye Buraq. Bahati nzuri katika safari hii palikuwepo na viumbe watatu wanaowakilisha wenzao. Kulikuwa na kiumbe anaitwa Buraq, hayawani huyo mnyama anaitwa Buraq. Kuna mwanadamu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, halafu kuna malaika. Na kila mmoja kati ya hawa alikuwa anawasilisha kitu chake, anawakilisha wenzake. Kitendo cha kuwepo malaika sehemu hii ni bishara ya mukabala kwamba Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam jambo lake litakuwa na utukufu mkubwa, ndio maana wakaletwa malaika. Na pia Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwepo anawakilisha majini pamoja na wanadamu wote, na Buraka anawakilisha wanyama wote pamoja na vile vitu vilivyokuwa si wanyama, kwa maana vitu vikavu, jamaa. Kwa hiyo tunachojifunza hapa sisi, unapopewa idara fulani, kama wewe ni katibu ama kiongozi wa jambo fulani, basi hakikisha wale wenzako makatibu wenzako wote ujuane nao, kwa sababu wewe ni katika wakala kuwasaidia watu wengine. Baada ya hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam safari ikaanza, akampanda Buraq. Wakati safari inaanza, safara Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma'a almalaika wa huwa ala alburaq yatawajjahuna ila talbiyati Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba wakaanza safari yao, huku kuna pembezoni yuko malaika, kuliani kuna malaika na Buraq anakwenda, na hali ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yumo hapo. Lengo nini? Wanaelekea katika wito wa Mola wao. Walipokwenda pakatokea matukio mbalimbali. Katika safari hii tuna safari mbili. Kuna safari ya Isra na kuna safari inaitwa Mi'raj. Kwa hiyo ukisikia Isra ni ile safari ya kutoka Maka mpaka Filastini, kutoka Masjidul Harami mpaka Filastini, ndio inaitwa Isra. Na tukisema Mi'raj ina maana kuanzia kupanda kwenye ngazi, kuanzia huu hapa kwenye mbingu ya kwanza mpaka zaidi ya mbingu ya saba. Kwa hiyo katika hii Isra kutoka Maka mpaka kufika Filastini pana matukio mengi sana yaliyotokea pale. Katika moja ya matukio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijaliwa kushuka katika miji kadhaa. Katika moja ya miji hiyo aliambiwa na Jibril, inzil fasalli hahuna, teremka hapa uswali. Katika miji hiyo mji wa kwanza ulikuwa Twiba, kwa maana Madinatul Munawwara. Walipofika katika mji wa Madinatul Munawwara, Jibril akamwambia teremka uswali, inzil fasalli hahuna. Akaswali, akamuuliza unajua uliposwali? Akasema hapana, sijui. Akamwambia pale ni Madina na wewe utahamia pale. Kwa hiyo unachojifunza, unajifunza vitu viwili. Ukifika eneo lolote ni vyema ukafikia msikitini ukafanya ibada. Usikubali kuingia katika mji mwingine hali ya kuwa hufanyi ibada. Lakini pia kwa nini ameshushwa Madina? Ameshushwa Madina ni bishara ya kuonyesha kwamba ukitoka Makka utaenda katika mji wa Madina. Safari ikaenda, Mtume Muhammad akafika tena katika sehemu inaitwa Madian na Turi Sina. Alipofika katika nchi ya Madian akaambiwa teremka uswali. Alipofika Turi Sina akaambiwa teremka uswali. Nini lengo? Sehemu hizi mbili zote alifika Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Kule Madian ni dalili kwamba we Muhammad utapata tabu kama alivyopata tabu mtu aliyeishi katika eneo hili. Kwa maana anakusudiwa nani? Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Lakini alipopelekwa katika Turi Sina ilikuwa ni bishara, anapewa bishara kwamba nawe utazungumzishwa na Mola wako katika hiyo safari unayokwenda mbele ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Mwenyezi Mungu alivyomzungumzisha Nabii Musa katika mlima wa Turi Sina. Zote zilikuwa ni bishara maalum. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambiwa haya, teremka. Walipofika katika sehemu inaitwa Baitul Lahm, akaambiwa teremka, naye akateremka akaswali. Alipoteremka pale akaswali, akauliza hapa nimeswali wapi? Akaambiwa hapa umeswali Baitul Lahm, sehemu ambayo ulida Isa alayhi salatu wassalam, sehemu ambayo amezaliwa Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Na hapo nako kuna bishara zake, kuna alama zake. Alama ya kwanza anajulishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndani ya umma wako kuna watu hawatakuamini, watarudi na watamfanya Nabii Isa kuwa ni Mungu. Hiyo anapewa bishara kabisa, kuelezewa kwamba watu watamfanya ama wamemfanya huyu bwana kuwa ni Mungu hali ya kuwa ni kiumbe wa kawaida, ama ni isipokuwa kapata baraka kwamba yeye ni mtume. Lakini pia ni miujiza mbalimbali inahusiana na elimu, na pia watu wataacha mambo ya dawa yako na kufata dawa ya wengine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Katika safari yake wakati anaendelea, akakutana na watu tofauti tofauti na viumbe tofauti tofauti. Wenyewe wanachuoni wanaita al-awaiqul imaniya wa khatarul maasi. Yani kuna changamoto aliziona Mtume Muhammad. Katika moja ya changamoto alizoziona, raa ifritan yatlubuhu, alimuona ifritu min aljinni anamtaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamuita kwa hamu, lakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakumgeukia. Jibrilu akamfundisha dua ya kufanya, akasoma, mwisho wake yule akaangamia. Wanachuoni wanaeleza hapa ni dalili tosha kwamba jamani, tusiache dua na wala tusiache dhikri. Unapokumbwa na mambo mbalimbali usisahau, unapokumbwa na jambo lolote la kiibilisi usisahau. Na hapa wanachuoni wanatueleza kullu salikin ila Allahi talabahu ifritun bil khawfi wal usri wal kasal liyabtaida anhu. Kwa maana kawaida mtu yoyote atakayeshikana na haki, mtu yoyote atakayeshikamana na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapa anapewa ishara kwamba aelewe ibilisi atakuwa naye, hatomwacha, atahangaika naye kwa kumtia wasiwasi, kwa kumtia uzito na kumtia uvivu, ili aache yale mambo ya kheri. Kwa hiyo nini cha kufanya? Cha kufanya usisahau kufanya nyiradi. Ukiamka asubuhi baada salati alfajri, fanya nyiradi. Nyiradi tumefundishwa nyingi, muawadhatain soma jioni na asubuhi, utaweza kulindwa na mambo hayo. Lakini kitu kingine tunapata haqiqatul fasadi wal maasi, uhakika wa mtu akifanya mambo ya shari. Uhakika kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaona watu turdakhu ruusuhum, vichwa vyao vinapondwa pondwa, na kila vikipondwa vinarudi tena na wanaendelea kupata adhabu ile ya kupondwa. Mtume Muhammad akauliza hawa nani? Akaambiwa hawa ni tariku swala, ni wale watu ambao wanaoacha swala. Sasa swali la msingi, swala wameacha swala, mbona kwa nini imechaguliwa adhabu ya kupigwa, ya kupondwa pondwa vichwa? Wanachuoni wanasema lianna alibada tamna'u alham. Kawaida mtu akiwa ni mwenye kufanya ibada mara kwa mara, zile stress zinapungua. Kwa maana mtu akiwa akiacha kuswali, maana yake mwenyewe anajitia stress, utaanza kufikiria maisha kwa upana wake na uzito, kila siku unatukutika, unahangaika, kwa nini mimi niko katika maisha haya? Lakini ukiwa ni mtu wa ibada, changamoto nyingi utaweza kuzidhibiti, kwa sababu unaamini yupo huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayesimamia kila kitu. Kawaida sisi wanadamu tukiwa na stress ama tukiwa tumechanganyikiwa na mambo, kitu kikubwa tunachokimbilia, wengine wanasema twende kwenye mziki, wengine watasema tunywe pombe, wengine wanasema tucheze kamari, almuradi kuna vitu hivi, lakini sio kweli. Ukiwa na stress fanya ibada. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu wasioswali wao watapewa adhabu hiyo ya kupondwa vichwa vyao. Kwa hiyo mahusiano ni hayo. Halafu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaona watu wanaozuia kutoa zaka wakiwa na katika udhalili, wanajifunika funika mbele na nyuma, yani wana viraka kiasi cha kwamba sasa yabidi wajifunike, wajizuie zuie kama ni watu wenye aibu. Mtume akauliza hawa ni wakina nani? Akaambiwa hawa ni katika wale watu ambao waliathirika sana na mali na hawakuona haki ya kuwapa mali zile ama kutoa zaka za mali ile. Kwa hiyo leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawadhalilisha. Kwa hiyo hata mimi na wewe, ikiwa una kitu chochote kina haki unatakiwa umpe mtu mwingine, jitahidi kadri ya uwezo, usizidhibiti ukadhani ndio unatengeneza, bali unajidhalilisha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaona wala riba wapo katika hali mbaya, yasbahu fi nahrin min damin yulqamu bil hijara, wapo katika mto wenye damu halafu wanatupiwa na mawe. Hapa maana yake ni nini? Ni kuonyesha kwamba mtu yoyote anayekula riba ama mtu yoyote asiyemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima ataishi katika maisha ya tabu. Na hasa katika suala hili la riba, angalia hivi sasa watu duniani wanavyohangaika. Mtu anachukua mkopo, Anahangaika, anasumbuka na ule mkopo, hawezi kuulipa. Mwisho wake alikuwa na nyumba ama alikuwa na gari au alimiliki chochote, baada ya kuchukua mkopo wenye riba, laana ya ile riba, mwisho wake anapoteza kila kitu. Ndio maana ile ikawekwa kwamba akilu riba yasbahu fi nahrin min damin, kwamba wapo katika tabu tena yubqam bil hijara. Kwa hiyo tujitahidi kadri ya uwezo kujikinga na suala hili la riba. Mtume Muhammad akawaona watu jamiu hazamati hatab, kaona watu wanakusanya mzigo la kuni. Kama una mtu anakusanya mzigo wa kuni halafu kuubeba hawezi, halafu akiona kuni nyingine anaongeza kwenye mzigo ule ule. Mtume akauliza, huu ni mtu aina gani? Ni wa ajabu kabisa. Mzigo aliokuwa nao hawezi kuubeba, halafu anaongeza mzigo mwingine. Nini maana yake? Wanachuoni wanaeleza huwa sahibu riyai wasum'a, yani mtu akiwa na tabia ya kujionyesha kwa watu kwenye mambo yake, na mtu akiwa na tabia ya kusifiwa, anapenda kusifiwa, lazima atakuwa anataabika. Na ndio kila siku utamuona anaongeza. Leo kama leo utakuta kuna mtu mmoja yeye atashakuwa mwenyekiti wa bodi takriban 15. Mpaka unajiuliza bodi hizi zote utaweza kuzifanyia haki zake? Kuna bodi nyingine mtu anapewa nafasi ya kusimamia ule mwenyekiti wala hatekelezi kamwe. Lakini hoja ni kwamba kusikia mimi ni mwenyekiti wa bodi fulani, mimi ni mwenyekiti wa bodi fulani, mie katibu wa hivi, mie katibu, anaongeza tu vile vyeo, lakini hata kimoja hawezi kutekeleza. Ndio mfano wa watu hawa. Kwa Mwenyezi Mungu asitujalie hiyo. Kwa hiyo na sisi tukiwa na amana za watu, basi afadhali uwe na amana moja ambayo unaweza kuitekeleza kuliko kuchukua amana nyingi, maana yake ni kosa kubwa sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaona watu ndimi zao zinakatwa kwa mikasi ya chuma. Kauli zao ni wakita nani? Akaambiwa hawa ni wale watu ambao kazi yao wao kuwasengenya wenzao na hawapendi mambo ya kheri yaenee, wao kazi yao kuhakikisha wanaeneza mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayaridhii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaona watu alkhammashun wujuhahum, wanakucha, kucha zao ni ndefu kama za chuma ama ni kama vile za shaba, halafu wanajikwaratua wao wenyewe usoni, wanajikuna mpaka wanajitoa damu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauliza hawa ni nani? Akaambiwa hawa ni katika wale watu wa mbea, na umbea ni kitu kibaya, ama usengenyi ni kitu kibaya sana. Mtu anafanya jambo lile kueneza kiasi cha kwamba watu wanagombana, watu wanafika mahala mpaka wanapigana vita, watu hawasemezani kwa sababu ya mtu mmoja tu. Na wenyewe wanachuoni wakaeleza huyu mtu mwenye sifa hii kalqaa au kalfaa, kwa maana anakuwa kama ni nyoka ambaye nyinyi hamwezi kumuona chini chini, maneno ya huku anayahamisha huku, ya huku anayahamisha huku. Hafai sana mtu huyu, ndio maana adhabu yake atajikwaruza mwenyewe. Leo hii ukianzisha fitna yoyote sehemu, basi ile fitna itakurudia tu, na kama haikukurudia hapa itakurudia siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia Mtume Muhammad akaona katika safari hii athaurul azim, ng'ombe mkubwa sana, min juhrin saghirin, katoka katika tundu ndogo sana, wala yaudu mahma saa, na wala hawezi kurejea tena pale alipotoka. Mtume akauliza huyu ni nani? Akaambiwa hadha almutakallim bikalimatin, huu ni katika mtu anayezungumza maneno, wala yatafakkar adhamata, na wala hafikiri ule ukubwa wa yale maneno. Yani anazungumza maneno lakini hafikiri yana madhara kiasi gani. Wanachuoni wakasema kwa uhakika matukio yote haya yanayohusiana na maasi siku zote yanamdhalilisha yule mtu mwenye kufanya maasi hayo. Kwa maana hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonyeshwa tabia za hawa watu wote wazinifu na wengineo wote ni kuonyeshwa kwamba jambo hili halifai na kila mtu atadhurika na jambo hili. Ndio maana ya kuletewa picha zile. Tukija katika upande mwingine, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliona uhakika wa kheri. Yani mtu akiwa ni mtu wa kheri anapata uhakika wa kheri zake hapa duniani na akhera pia. Aliwaona watu qaumun yazra'una fi yawmin wa yahsuduna fi yawmin, Kawaona watu wanapanda siku moja na wanavuna siku hiyo hiyo. Kullama hasadu, kila wakivuna, ada kama kana, inarudi kama ilivyokuwa mwanzo. Akauliza hawa ni nani? Akaambiwa humul mujahidun, hawa ni wale watu wenye bidii. Tuanze kwa lugha, wenye bidii. Kwanza, ukiwa na bidii kwenye jambo lolote utapata faida, ndo maana yake. Chochote ukiwa nacho bidii, kama kazini una bidii utapata manufaa. Ikiwa kwenye biashara yako una bidii utapata manufaa, kwa sababu mujahid, mtu mwenye bidii, anapata faida zilizokuwa kubwa, na yoyote ambaye hana bidii ataanguka tu, hawezi kufanikiwa. Lakini tukija katika shar'i, maana katika upande wa kisheria, maana yake almujahiduna fi sabilillah, wale watu wanaohakikisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inabaki katika ulimwengu huu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapita sehemu akasikia harufu nzuri sana ya mafuta mazuri ya Mashitatu binti Firaun wa auladiha. Akasikia harufu, uliza harufu hii ni ya nani? Akaambiwa hii ni harufu ya msusi aliyekuwa akimsuka binti wa Firaun. Hapa nako kunaonyeshwa kwamba ukifanya kheri yoyote ni yenye kubaki. Huyu Firauni alikuwepo katika kipindi cha Nabii Musa ama zaidi ya huko nyuma, lakini mpaka leo hii inafika mahala mtume anasafiri, anasikia harufu ya mafuta mazuri ya yule mama. Maana yake kuonyesha ukifanya jambo la kheri husahauliki. Ukifanya jambo la kheri mambo yatakuwa mazuri tu kwako. Kama ukifanya jambo la shari utapotea, lakini ukiwa ni mtu wa kheri utafanikiwa sana. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaelezewa kwamba huyu mama alisaidiwa, ama maelezo yake alipewa moyo na istikama na mtoto wake mdogo sana. Nini faida yake? Faida wanasema wanachuoni, utetezi mbele ya Mwenyezi Mungu ukiwa upo katika kheri, utetezi wa Mwenyezi Mungu unatokea hata sehemu ambayo wewe mwenyewe huijui, na inawezekana akaja kukusaidia hata mtu mnyonge kabisa na mtu dhalili, kama vile huyu mama ama Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam alivyosaidiwa na yule mtoto mdogo aliyesema kwamba ikiwa kanzu yake imepasuka nyuma, basi mkosaji ni huyu mwanamke. Kisa ni maarufu sana, lakini kwa ufupi, nusra, utetezi mbele ya Mwenyezi Mungu unatoka kwa mtu yoyote ule, almuradi wewe uwe ni mtu wa kheri. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika watu wa kheri. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari hii akaonyeshewa hatari ya changamoto za dini. Wanachuoni wanaeleza changamoto za dini ziko tatu. Yaani dini siku zote hii ya Uislamu changamoto zake ni tatu. Changamoto ya kwanza ni dunia, changamoto ya pili ni shetani, changamoto ya tatu ni an-nafs. Wanachuoni wanasema Mwenyezi Mungu kafananiza hivi pale alipomuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwanamke yuko pembezoni mwa njia anamwita Mtume Muhammad. Tena mwanamke mzuri sana, kavaa nguo nzuri sana. Alipomuuliza, ya Jibril, yule anayeniita kapambika vile ni nani? Jibril alimjibu akamwambia, ule ndio ulimwengu. Sawa eh? Hakumwambia kwamba yule mwanamke sijui hivi, akamwambia ule ndio ulimwengu. Wanachuoni wanaeleza changamoto za dini ziko kwenye ulimwengu. Leo hii tazama wewe, kwa nini yule mwanamke amewekwa kwamba ana mapambo mazuri? Kawaida ya mwanadamu siku zote anapenda kitu kizuri. Leo hii mtu anaweza kununua gari kama aina ya Ford ya kisasa, anaiona hii ndio ya kisasa, lakini baada ya miaka miwili tu anaona ile Ford ya nini bwana, kuna kitu kipya kimetoka BMW. Sasa mwisho wake analewa kiasi cha kwamba haoni umuhimu wa kutoa sadaka, haoni umuhimu wa kuwasaidia wengine, yeye anashughulika na migari tu. Na kama atajenga nyumba nzuri imemalizika, lakini bado atafikiri nani kitengeneza tena kubwa hivi. Ndio dunia na ndio kawaida. Haina maana kwamba watu wasijenge kitu kizuri, la, ifike mahala watu waelewe kwamba huu ulimwengu una changamoto. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama unaona yule mwanamke ndio ulimwengu. Maana yake wanadamu katika ulimwengu siku zote wao watakuwa kazi yao ni kushughulikia vitu. Atanunua leo simu ya aina fulani, mawasiliano ndio yale yale, lakini akisikia kuna iPhone imetoka mpya, sijui macho matatu, sijui iko hivi, kahama.
Sasa hii hela basi si ungesaidia pale kutoa mahela madawati shuleni, ungewasaidia wengine. Mawasiliano ni yale yale, ni kujidanganya tu, ndio ulimwengu. Hizo ndio changamoto za dini. Lakini ya pili, changamoto ya pili ni shetani. Shetani amekuja katika hali ya utu uzima. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaitwa na mtu mzima pembezoni, yuko pembezoni mwa barabara, anamuita ya Muhammad, niangalie kidogo nikuulize maswali ama tuongee. Mtume Muhammad akumgeukia akamuuliza Jibril, yule ndo nani? Mtume Muhammad alipojibiwa na Jibril aliambiwa yule shetani. Hapa sasa swali wanachuoni wanasema kwa nini yule shetani aje katika sura ya utu uzima? Maanake hapa ni darasa. Ukiona mtu mzima ana mvi, bado mzinzi, bado anapenda kwenda disco, bado anakwenda kasino, ujue hapo hiyo ni shida. Maanake harudi tena. Sisi tunaelewana vizuri eh? Maanake mpaka kufananishwa ushetani, kuna umri, ukifika umri wa miaka 40 maliza mambo tena. Lakini mpaka miaka 40 unakutwa tu. Mara kwenye bichi hii, ukitoka uingia kwenye bichi hii na mvi zako. Watu wamevaa hivi na wewe unavaa hivyo hivyo, mtu mzima hubadiliki. Ndio maana ule ni ushetani. Ndio maana Mtume Muhammad akaambiwa na Jibril yule ni shetani, hakuna kitu kingine. Dalalatun ala sheikhi idha asa la yaud. Ile ni dalili ya shetani kufanywa kuwa ni mtu mzima. Maana yake mtu mzima akifeli akaendelea mpaka miaka 60 bado anang'ang'ania na ulimwengu, hawezi kurudi tena. Kwa hiyo tujitahidi kadri ya uwezo. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamuona mtu anamwita, akauliza yule nani? Akaambiwa yule ni dai nasara wal yahudi. Wale wa kwanza yule alikuwa ni Myahudi, wa pili alikuwa ni Mnasara. Hapa wanachuoni wanaeleza ni kuonyesha nafsi, yani manake hizi dini nyingine zote zipo kwa ajili ya nafsi tu, wala sio yanakusudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara akafika katika Baitul Maqdis, anaingia katika ule mji wa Baitul Maqdis, ama katika ile, baada ya matukio haya akafika Baitul Maqdis, akamfunga Buraq. Baada ya hapo akaja kukutana na mitume mbalimbali. Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kituo chake kiwe ni hapa Baitul Maqdis? Wanachuoni wanasema Baitul Maqdis mahbatul anbiya wal mursalin wa awwalul qiblatayn. Kwa nini mtume anapelekwa pale? Anapelekwa pale kwa sababu mitume yote ama mitume mingi sana ilifika pale Baitul Maqdis. Kwa hiyo na yeye akapelekwa pale, alitaka fa arada Allahu an yahuza an-nabiyyu fadilatahu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufikishwa pale na yeye apate fadhila, akusanye zile fadhila na yeye azipate kama walivyopata mitume mengine. Basi walipofika pale wakasali rakaa mbili yeye na Jibril. Baada ya hapo mara mitume ikaingia kwa wingi. Baada ya hapo Nabii Jibril alayhi salatu wasalam akamtanguliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya adhana na iqama, pakasaliwa rakaa mbili. Lakini aliyeswalisha ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni kuonyesha kwamba Mtume Muhammad mbele ya mitume yote yeye ni mbora. Lakini naweza kaja swali, wanachuoni wanatueleza kwamba je, pale walikuja mitume wenyewe walifufuliwa kutoka katika makaburi yao ama ni roho? Yote haya yanawezekana kwa sababu aliyefanya mambo haya ni subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa. Ni Mola ambaye hashindwi chochote. Yawezekana akawa kawafukua kule katika makaburi kawaleta, yawezekana zile zile roho akazichukua akaziswabirisha tena zikaja pale mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hapo, baada ya kumaliza swala, kila mtume akawa anamsifia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ana sifa hizi, Mwenyezi Mungu ana sifa. Kwa mfano kama wengine subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa almuradi, kila mmoja sifa anamsifia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye akafanya hivyo hivyo, akamsifia sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naye akajielezea mbele ya mitume ile yote kwamba yeye ni nani, yeye ndiyo mtume wa mwisho, yeye yuko hivi, asili yake iko hivi. Basi alivyojielezea Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam Akampongeza. Wasawabahu Ibrahim alayhi salatu wasalam, akampongeza. Waqala, na akasema, inna makanata Muhammad la ahada yasiluha, hakika daraja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna mtu yeyote anayeweza kuifikia. Maneno haya akayasema Nabii Ibrahim mbele ya mitume yote iliyokuwepo pale. Na sisi tumebahatika kuwa ni katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni neema na tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo Mtume Muhammad sasa akaandaliwa kwa ajili ya kupanda ngazi kuelekea mbinguni. Urujuhu ila sama, Mtume sasa anapanda kuelekea mbinguni. Thumma jia bil mi'raj min jannati al-firdaus muzayyanan bizinatin la ahada yan'ituha ala alhaqiqa. Wanachuoni wanaeleza ikaletwa ngazi hii. Ngazi asili yake ni katika ngazi za Jannatu Firdaus, katika pepo inaitwa Firdaus. Hii ngazi imepambwa sana kiasi cha kwamba yale mapambo yake hakuna mtu yote anayeweza kuisifia isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni ngazi nzuri sana. Wanachuoni wanaeleza ni vyema hata sisi hapa, unapotengeneza kama nyumba, unapotengeneza kitu chochote, hakikisha kitengeneze katika hali iliyokuwa bora. Hata kama unatengeneza msikiti, tengeneza katika hali iliyokuwa bora. Hata jambo likiwa la kheri lolote, hakikisha unalifanya katika ubora wake. Ndio maana hata ile ngazi haikuletwa tu ngazi kama lifti ya kawaida, ililetwa lifti iliyokuwa nzuri sana. Basi Mtume akapanda yeye na Jibril mpaka wakafika katika mbingu. Katika mbingu ya kwanza wakawa kila wanapopita basi wanasifiwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakaribishwa vizuri naye anawajibu. Hapa pakawa kuna matukio kama mawili ya ajabu kabisa alikuwa akifanya. Jibril anafika katika mbingu ya kwanza akibisha hodi. Wakati anabisha hodi anaulizwa, we nani? Tazama jibu, anasema sio mimi. Anajibu Jibril, ni Jibril. Wakati Jibril ni maarufu kule alipo, anaulizwa, haya, uko pamoja na nani? Amba niko na fulani. Haya, ikimalizika hapo, na usisahau Jibril ndio bosi wa malaika wote, lakini bado anaulizwa na yeye anasikiliza na anajibu. Hii hapa ni kuonyesha nidhamu katika idara, nidhamu katika sehemu yoyote, kama ilivyokuwa katika misikiti na sehemu nyingine. Kuna kawaida unasikia msikiti wa Mungu, kama msikiti wa Mungu, lakini si kuna uongozi, kuna utaratibu. Sio kwa sababu imefika tu saa 7 na dakika kadhaa basi wewe unaanza unagonga gonga nini? Imamu hapa yupo na anajua nini cha kufanya. Jifunze kwa Jibril alayhi salatu wassalam. Kafika katika mbingu, anaulizwa wewe nani? Anajibu ana Jibril. Uko na nani? Anasema niko na Muhammad. Aw qad ursila ilayhi, ameshatumwa kuja huku ama ameshapewa utume? Anasema kashapewa, kwa sababu huku hawaji watu bila utume, huku wanaoletwa huku ni watu maalum. Kwa hiyo na wewe ukienda kwenye ofisi ya mtu ukiulizwa na sekretari kwamba bwana huwezi kumuona bosi kwa sababu moja moja, kubaliana, kwa sababu ndiyo mafunzo yaliyofundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kisa hiki. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaingia katika mbingu ya kwanza, akamkuta Adam alayhi salatu wassalam. Kwa nini amkute Adam? Sababu ni maarufu kamkuta Adam alayhi salatu wassalam. Kwa nini Adam? Wanachuoni wanasema isharatun bilhijra. Hii ni ishara ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atahama kutoka Maka kwenda Madina, kama Nabii Adam alivyohama kutoka kwenye pepo na kuja katika dunia, halafu akarudi tena. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nayo limkumba hivyo hivyo, alitoka katika mji wa Maka akaenda Madina, halafu baadaye akarudi tena katika mji wa Maka. Kwa hiyo kuwepo Adam maana yake ni hiyo. Lakini na maana nyingine ya pili, wanasab min abin, nasabu inatokana kwa baba. Lazima mtu ahakikishe, lazima mzazi ahakikishe anamlea mtoto wake asimtoe, na lazima ahakikishe kabisa mtoto naye kwamba yupo baba yake. Asikubali mtu kuishi bila ya wazazi wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapandishwa mpaka katika wingu wa pili. Fa idha huwa bi Isa alayhi salatu wassalam wa Yahya, akamkuta Nabii Isa pamoja na Yahya.
Wakasalimiana, wakapongezana, kisha akaenda zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini faida yake? Ni ishara ya kuonyesha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atanusuriwa na maadui zake, kama vile alivyonusuriwa Nabii Isa alayhi salatu wasalam pale walipokuwa wanataka kumuua. Kwa hiyo na yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwekewa Nabii Isa pale ni kuonyesha kwamba Nabii Isa alayhi salatu wasalam kwa kuwa aliokolewa, na wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utaokolewa vile vile. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapanda mpaka katika mbingu ya tatu. Alipofika katika mbingu ya tatu, fa idha huwa bi Yusuf, kutamake akamkuta Yusuf alayhi salatu wassalam. Nini faida ya kumkuta Yusuf pale katika sehemu ile? Ni kuonyesha anapewa ishara Mtume Muhammad kwamba maadui zako watakuwa ni watu wako wa karibu, kama alivyokuwa Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam, ndugu zake wenyewe ndio walikubaliana, uktulu Yusuf au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum, kwamba mchukueni Yusufu muweni, kama hamwezi basi mkamtupe huko mbali. Hii ni kuonyesha kwamba kuwekwa Yusuf alayhi salatu wasalam, kwamba mtume aelewe kwamba atapigwa vita na watu wake, tena hata ndugu zake wa karibu. Na hii nayo ni message kwa watu wote duniani. Kila unapoishi, ishi kwa tahadhari, hata kwa wale wale ndugu. Yawezekana ikawa wewe unaishi na ndugu zako, mmeachiwa mirathi na wazee wenu, hakikisha ile mirathi kuwa nayo makini, igawe mirathi, usikubali kuikumbatia wewe tu kwa sababu kaka mkubwa umechaguliwa katika usimamizi wa mirathi. Utaleta shida, utasumbuka. Mwenyezi Mungu asitujalie katika hao, na Mwenyezi Mungu atutie wepesi. Mara Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapanda na Jibril mpaka katika mbingu ya nne. Walipofika katika mbingu ya nne wakamkuta Idris alayhi salatu wassalam. Huyu Idris alayhi salatu wassalam ni dalili tosha ya kuonyesha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa ni mtaalamu ama ni mtu mwenye ilmu sana. Na pia muujiza wake ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni muujiza wa kielimu, na wote tunathibitisha kila miaka inavyokwenda, basi katika upande wa teknoloji watu wanaendelea kuwa wako juu zaidi, ni kwa sababu warafa'nahu makanan aliyya. Kwa maana mtu atainuka kidarja kwa sababu ya elimu. Kama huna ilmu utapotea tu. Lazima uhakikishe, hata kama una mali, hakikisha unasomea namna ya kuendesha lile jambo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawarufaisha watu wenye ilmu. Wakapanda mpaka katika mbingu ya tano, kutamaki wakakutana na Harun alayhi salatu wassalam. Harun akakuta Mtume kamkuta ana watu wengi na watu wanamsikiliza na watu wana mahaba naye. Ni kuonyesha, ni ishara, anaambiwa na wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wako watakuwa wanakupenda sana kama walivyokuwa watu wa Harun alayhi salatu wassalam. Na tunaona kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichukiwa katika mji wa Makka, alipotoka kwenda Madina, aliporudi akapendwa tena na watu wale watu wa Makka, na wengine watu wa Makka walihama kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonyesha mahaba. Wafisadisa, walipofika katika mbingu ya sita wakamkuta Musa alayhi salatu wassalam. Wanachuoni wanasema kuweko Nabii Musa pale katika wingu ule wa sita ni dalili tosha kuonyeshwa kwamba ummati wako utakuwa ni ummati wa mijadala. Yaani manake huwezi kuanzisha jambo watu wakakuacha tu, watakuuliza maswali mbalimbali. Kama hivi sasa tunavyoona, kila hata kwenye ibada ambayo inajulikana maarufu utaanza kuulizwa maswali mengi sana. Utaanza kuuliza hii bid'a. Ukitoka hapo usema hii jambo hili hivi. Maneno yatakuwa mengi tu kwa sababu watu ni akthara shay'in jadala. Kwa maana kuwekwa Nabii Musa, Nabii Musa aliwekewa mijadala mingi sana na watu wake, kama vile Mayahudi ama Banu Israili walivyomfanyia mijadala mingi Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Na yeye anapewa ishara kwamba umma wako watakuwa na mijadala juu yako wewe na dini yako. Basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akapanda mpaka katika mbingu ya saba. Kutamaki katika mbingu hiyo ya saba anamkuta Ibrahim alayhi salatu wassalam. Katika maajabu, mitume yote aliyoikuta hakuikuta katika msikiti isipokuwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Sheikh anasema kitendo cha kumkuta pale msikitini tu ni dalili tosha kwamba Ibrahim huwa sheikh. Ibrahim yeye ni shekhe.
Kwa maana yeye ni mwanachuoni wa kuwafundisha watu. Na hata ukitazama katika alivyokaa pale Ibrahim alayhi salatu wassalam, alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mur ummataka bilhijama, amrishe watu wako kufanya tiba. Na mara nyingine akamwambia basi wape zawadi umati wako kwa kusema, kwa kutengeneza ama kwa kupanda miti ya peponi, waseme subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Maana maneno hayo huwa yanatoka kwa shekhe tu, hayatoki kwa mwingine. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam kwa nafasi yake kama yeye ni shekhe mwanachuoni, basi alikuwa alitupa zawadi hii na akamfundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu Nabii Ibrahim alimkuta katika msikiti unaitwa Baitul Maamur. Huo msikiti wa Baitul Maamur wanaingia watu wengi sana na malaika wanaingia wengi sana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kawaona. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dakhala albayt, aliingia kwenye hii Baitul Maamur maa ashabil bidh, pamoja na watu waliovaa nguo nyeupe, kuonyesha kwamba nguo nyeupe zina nafasi sana na ni nzuri kuliko nguo nyingine. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo akachukuliwa akaenda mpaka katika Sidratul Muntaha. Mara akapata kiu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipopata kiu akaletewa vinywaji aina tatu ama aina mbili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachagua maziwa. Kulikuwa na pombe pamoja na maji pamoja na maziwa, na wengine wanasema ilikuwa pombe na maziwa. Almuradi Mtume akachagua maziwa. Fasawabahu Jibril alayhi salatu wasalam baada an akhtara almardha. Baada ya kuchagua kinywaji cha maziwa, basi Jibril akampongeza. Na hapa tunapewa ishara ama tunapewa darasa, na sisi mwanao akifanya vizuri shuleni, hata akikosea usimbeze, ile ile aliyopata maksi zake chache mpongeze kwa zile chache. Isiwe wewe kazi yako kusema kosea tu kila siku. Hebu mpongeze. Ukimpongeza unampa moyo, na kama alivyofanya Jibril alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia, akampandisha ngazi, akarudi, akafika mpaka katika sehemu inayoitwa Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akainuliwa, akapandishwa ngazi mpaka kufika kwenye Sidratul Muntaha. Na hiyo Sidratul Muntaha ni mti uliokuwa mrefu sana, ni mkubwa sana, ni katika miti iliyokuwa mizuri sana. Lakini katika mti huu kuna maajabu mengi sana katika mti huu. Katika moja ya maajabu kwenye mti huu, chini yake kuna mito aina nne, kuna mito minne, miwili iko ndani na miwili iko nje. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ile mito iliyokuwa ndani akachukua mto mmoja unaoitwa Kauthar, akawa anapita pembezoni mwake, akaenda mpaka akaingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faraa fiha ma la ainu ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Akaona peponi mambo yaliyokuwa mazuri sana. Baada ya kuona mambo mazuri yaliyokuwa peponi, thumma uridat alayhi an-nar, kisha Mtume akaonyeshewa moto ili aone, liyara adhab Allah subhanahu wa ta'ala, ili Mtume aone ile adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale watu waliokuwa waasi. Basi Mtume hakukaa sana kule motoni, yani maana yake si motoni kwa maana sio ya kuishi kwenye moto, yani kwenye kuuangalia ule moto hakukaa sana. Rajaa sari'an ila Sidratil Muntaha, akarudi haraka pale pale Sidratul Muntaha. Basi alipofika pale kwenye Sidratul Muntaha, hapa wanachuoni wanaeleza, tunaonyeshwa kwamba haipendezi kwenye mambo ya hovyo hovyo wewe kuishi muda mrefu huko. Angalia vikazi unavyoishi, unakaa wapi. Tazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale hakukaa sana. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo akapandishwa mpaka urujuhu ila almustawa, akapandishwa mpaka kwenye sehemu kwenye hiyo mustawa. Alipandishwa takriban mara tatu. Fataakhara Jibril Jibril alayhi salatu wasalam hapo akamwambia, mimi huko siendi kwa sababu sikuamrishwa kwenda, nenda umeambiwa wewe tu. Basi akaenda Jibril, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda zake, akachukuliwa na kiwingu, akapanda chenye rangi mbalimbali kinachopendeza, akapanda mpaka huko akafika katika arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaona mambo mengi sana. Katika moja aliyoona, alimuona raa rajulan mughiban fi nuri arshi llahi subhanahu, mtu amekaa katika arshi ya Mwenyezi Mungu amezama, yupo katika kheri ya hali ya juu. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjulisha bi annahu kana fi dunya ratbul lisan, kwamba huyu alikuwa siku zote yeye haachi kudhikiri, haachi dhikri, maana yake haachi ibada na haachi kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akapata manufaa makubwa sana. Lazima usisahau pepo ipo kwenye mbingu ya saba, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamkuta huyu ni zaidi ya mbingu ya saba, huyo mtu anastarehe huko kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu, kuonyesha umuhimu wa dhikri. Na sisi tubadilike, ikifika baada ya swala fanya dhikri, usiache kufanya dhikri, kwa sababu dhikri ina nafasi ya hali ya juu. Baada ya hapo, atahu Allahu 50 salatan fil ajri, Mwenyezi Mungu akampa swala 50 kimalipo, akampa malipo ya 50 kwa swala ya siku moja. Wa khamsatun fil fi'li la yathqulu fiha illa fil abdan, la yathqulu fiha fil abdan, katika mwili hizo swala tano wala hazimfanyi mtu akataabika. Maana yake tunafundishwa kwamba swala isiwe ndefu sana, swala iwe nyepesi, kwa sababu malipo yapo 50, na wewe ukiswali tano basi unapata zile 50. Kwa hiyo kila mmoja ajitahidi kadri ya uwezo aswali swala tano, atapata malipo hayo. Kwa hiyo kwa ufupi, kisa cha Isra kilikuwa kinaonyesha uhalisia wa maisha yetu, lakini huku kupanda juu ya mbingu huku ni kuonyeshwa kuna hadafu, lengo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya safari yote, lengo ni kupewa swala tano. Kwa maana hiyo kila mmoja wetu sisi ajitahidi kadri ya uwezo asali swala tano. Rujuu ila Makka qubaila subh, Mtume sasa anarudi Makka kabla ya asubuhi. Wa baada rujui nabii sallallahu alaihi wasallam asbaha hazina, Mtume baada ya kurudi aliamka hali ya kuwa alikuwa ni mwenye huzuni sana. Yufakiru kaifa yusaddiquhu qaumuhu idha akhbarahum, alikuwa anapata tabu kwamba watu wangu watanielewa kweli mimi nimeenda mpaka mbinguni au nimeenda mpaka Filastini. Wajaa Abu Jahl, wa kwanza akaja Abu Jahl laanatullahi alayhi, wastahza abi, akamfanyia shere kidogo, kumcheza shere matani, na huku akimcheza shere akamwambia, hal kana min shay ya Muhammad, Muhammad una lolote? Faqala na'am, akasema nalo. Thumma bayyana lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu usriya bihi min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa bihtirami. Yani akamwambia, bwana, mimi jana nimepelekwa mbinguni, nimepelekwa kutoka hapa mpaka Palestina. Akamuuliza, halafu ukaamka na sisi? Asema Asema, Muhammad, basi nimekuelewa. Je, niwaite watu wako utawahadithia? Akasema waite. Wanachuoni wanasema falam yara annahu yukadhibuhu makhafatan min an yajhada alhaditha indaa alqawm. Akasema, akaonyesha kwamba nsimpinge huyu, sababu nikimpinga sasa hivi akiita watu wake nikiwaita hatoweza kusimulia kama alivyoniambia mimi. Akawa basi tuwaite wa jamaa, akamwambia waite. Kweli wakaja pale, wasaddaqahu Siddiq Abu Bakr radhiyallahu anhu, yeye akamkubalia, akasema Muhammad kweli kaenda. Hapo hapo jina lake likawa maarufu, anaitwa Abu Bakr ni Siddiq. Na wale wengine ndio wengine wakakaribia kurtadi, wakasema hamna jambo, Muhammad siku zote tunaambiwa wewe muongo, lakini hii wewe ni kiboko. Sisi tunakwenda huko kwa mwezi, kurudi mwezi siku 60, wewe unasema umeenda jana usiku na alafu ukaamka alfajiri pamoja na sisi, ama kweli wewe ni muongo. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mkweli, na hapa tunasisitiza hizi sio hikaya, hii ni kisa. Tofauti ya hikaya na kisa, hikaya ni simulizi za kutengeneza, lakini kisa ni simulizi za kweli. Mwenyezi Mungu atujalie Nasi tuweze kubadilika nyoyo zetu na tumfate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni ibada ya sala ndio imebeba moyo wa safari ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibada ambayo imewekwa kwa muda maalum, na sio sala tu.
Tunampa Sheikh Isa.
Ukiangalia ibada zote kwenye dini yetu, zote zimewekwa kwa wakati. Maana yake pia sisi tujifunze na tujenge nidhamu ya namna nzuri ya kutumia wakati. Kwa hiyo kila mara jiangalie wakati wako unautumia wapi. La pili ni namna mambo yanayobadilika. Makuraishi wale walimkatalia Mtume safari ile kwa sababu wao walikuwa wakienda mwezi mmoja kurudi mwezi mmoja. Leo hii kwa ndege ni safari ya kama masaa 2 na dakika 12, ambayo wao hata hiyo wangesema haiwezekani kwa wakati wao. Lakini ukiangalia direct flight ya kutoka huku Maka kwa maana ya Saudia mpaka kwenda Jerusalem ni 2 hours na 12 minutes, ambayo kwa wao pia ingekuwa muujiza. Na kubwa kabisa, hadithi hii au kisa hiki kisingepatikana kama Mtume sallallahu alaihi wasallam asingehadithia. Kwa hiyo kuhadithiana ni jambo ameanza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuhadithiana ni jambo amelianza Mwenyezi Mungu mwenyewe katika Suratul Isra, kuhadithia. Asije akakwambia mtu haifai kuhadithia. Tusingejua kama Mungu asingesema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan, katuhadithia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kaeleza, mimi nilipelekwa safari ikawa hivi ikawa hivi ikawa hivi. Kwa hivyo na wewe kukaa na watoto wako, familia yako, waumini wenzio, kukusanyika kama hivi si jambo geni kwamba halifai, kwa sababu limehadithiwa na ndio maana na sisi tukapokea. Tuzingatie sala, tuzingatie namna ya kutumia muda vizuri, kwa sababu muda ukiondoka haurudi tena, hujui kesho kitatokea nini. Tulieleza jana kwenye hutuba, wale watu wa Uturuki walikuwa wamekwenda kulala saa 10 yametokea yale mambo, hawakuwa wanatarajia yatatokea. Dakika wanasema sekunde 75 zimebadilisha kila kitu. Tutumie muda wetu vizuri, ili ukiondoka tusijute kwa hatukutumia vizuri. Na sehemu muhimu ya kutumia vizuri ni kwenye ibada ya sala, kuepuka vikao vibaya, kukaa vikao vizuri. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.